Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba wazazi walio na watoto katika shule za sekondari za kitaifa na shule za kaunti wataanza kulipa karo zaidi shule zitakapofunguliwa Januari.
Hii ni kufuatia hatua ya serikali kufutilia mbali ruzuku iliyotangazwa kuanzia mwezi Januari mwaka jana kutokana na janga la korona.
Namna katika kaunti ya Kilifi tayari wazazi wamelalamikia hatua hiyo na wanaitaka serikali kusitisha utekelezaji wa agizo hilo.
Na mwanahabari wetu Roban Libana kutana nao.
Na baadhi ya wazazi hao, na hizi tu ni baadhi za hisia hizo.
Hii mambo ya kuanza kuondoa kila kitu anataka kuletea wazazi kazi ngumu. Manake kulingana na hali ya kifedha wakati huu ni ngumu. Wakenya wameteseka sana kwa mambo ya korona hivi juzi, na bado uchumi bado haijarudi vizuri. Sasa hii mizigo wanataka kupandika Mkenya itakuwa ni makosa.
Hii story ya hii ruzuku kuondolewa tumeipata na ni haki ilikuwa ije, lakini imekuja wakati siwo, kwa sababu yule aliyeweka alikuwa na madhumuni fulani ya kusaidia mwananchi wa kawaida na imesaidia. Na kama ilikuwa niondolewe, je, yule ambaye ilikuwa inamsaidia sasa ataenda wapi?
Kwa sasa wanaitaka serikali kusitisha hatua hiyo, kwani kulingana nao viwango vya elimu vitaathirika humu nchini.
Kwenda shule ni karo. Kwa hivyo kama hakuna karo, mwanafunzi hasomi, na kama mwanafunzi hataenda shule, elimu Kenya imeanguka.
Hiyo pesa iendelee kutolewa kwa wanafunzi ndio watoto waweze kwenda shule. Kitu nimeona kwa as from next year, kama ni ukweli hiyo mambo ya ruzuku inaenda kutolewa, watoto wengi watakuwa shuleni, watakuwa nyumbani. Kwa hivyo afikirie na akae chini atafakari sana, na asifikiri kwamba ule uwezo ako nayo kila mmoja ako nayo.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Na mtazamaji.